Kisii hoye! Pia vijana wetu wa university, vijana wetu wa polytechnic hatujawasahau. Pia kesho na kesho kutwa mimi naanzisha hostels ya university yetu ya kule polytechnic na TVET zingine, ndio vijana wetu waweze kuishi mahali pazuri wakati tunaendelea na masomo yao na Kenya inasonga mbele. Kisii hoye! Kisii hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hawa jamaa watuletee fitina? Ama mnataka watuletee masaibu? Tuendelee na kazi, tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, nione Kisii. Kwa hivyo tunaendelea, tuendelee na kazi, tuungane na Simba Arati na Zaheer Jhanda na Osoro na Miruka na Jerusha na Nyamoko na spika wetu. Wangapi wanasema tuendelee? Sisi wote tuendelee, tuendelee, tuendelee. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati mnawaambiaje? Hebu nione tutam ya Kisii, tutam, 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 tutam. Hey. Naona hey. Kisii oye! Pia wameniuliza ya kwamba wakati kiwanja hii itakuwa inatengenezwa hawatakuwa na mahali ya kuchezea mpira na hawatakuwa na mahali popote wanaweza kuchezea. So wameniuliza, Bwana President, kwa hii miezi 9 sisi tutakaa namna gani? Mimi nimewaambia hawa vijana, mimi nitawapanga bwana, nitawapanga. Tunaelewana? Sasa wewe chair na team captain hapo, wakati hii kiwanja inatengenezwa, mimi nitawapatia milioni 20 muweze kujipanga mpaka hii kiwanja yenu ikuwe tayari. Shabana hoye! Shabana hoye! Kisii hoye! Basi mimi nataka niwaeleze, hii kiwanja tumetoa watu wale walikuwa pale, watu wa ASK, tumewapatia shamba kule kwingine, na mimi nataka nimshukuru huyu gavana Simba Paulo Arati kwa kushughulika mpaka leo tumesafirisha wale watu wa ASK, wamekubali kwenda kule kwingine, ndio hapa kiwanja hii na kiwanja ya ASK show hapa nyuma tukutanishe, ndio tuweze kutengeneza uwanja wa kimataifa hapa Kisii. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi niko hapa leo, niko hapa kesho, mimi niko hapa kesho kutwa, mimi niko hapa kesho hiyo ingine, kwa sababu hapa Kisii pia ni nyumbani kwa hasla. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nimekuja hapa kazi, niko na barabara 8 mpya ambayo mimi naanzisha hapa Kisii na Nyamira. Mimi nimekuja hapa kuanzisha ile airport yetu ya Suneka hapa ambayo imechelewa miaka nyingi. Mimi nimekuja kuanzisha hiyo airport, niko na pesa yake, niko na contractor, ndio hapa watu wa Kisii muwe na uwanja wenu wa ndege. Nimekuja hapa pia kuanzisha university ya watu wa Nyamira pale. Nimekuja hapa vile vile kwa mambo ya masoko, mambo ya affordable housing, mambo ya stima, kwa sababu nilisema wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, hii Kisii itakuwa katikati, Nyamira itakuwa katikati ya mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kisii hoye! Kisii hoye! Pia vijana wetu wa university Vijana wetu wa Polytechnic hatujawasahau. Pia kesho na kesho kutwa mimi naanzisha hostels ya university yetu ya kule Polytechnic na TVET zingine, ndio vijana wetu waweze kuishi mahali pazuri wakati tunaendelea na masomo yao na Kenya inasonga mbele. Kisii hoye! Kisii hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hawa jamaa watuletee fitina ama mnataka watuletee masaibu? Tuendelee na kazi, tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, nione Kisii. Kwa hivyo tunaendelea, tuendelee na kazi, tuungane na Simba Arati na Zaheer Jhanda na Osoro na Miruka na Jerusha na Nyamoko na spika wetu. Wangapi wanasema tuendelee? Sisi wote tuendelee, tuendelee, tuendelee. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati Kisii mnasemaje? Ati mnawaambiaje? Hebu nione tutam ya Kisii, tutam, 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 tutam. Hey, naona kimeumana bwana. Wacha nimuite ndugu yangu Simba Paulo Arati atusalimie.
Haya, haya, Kisii hoye! Kisii hoye! Abantu ba mintombi ya more tigango ndarora karibisha ngo omogeni boronge kabisa ndore na mwamukaribishire tutamuga tigango ndore. Asanteni sana Mheshimiwa Rais, karibu Kisii. Ngoja ngoja umiza matumbo, lakini mwisho umefika. Nataka kama mimi patron wa Shabana nishukuru wewe sana kwa sababu ya kutupea ile basi. Shabana ilikuwa imekufa miaka 17, lakini ilipoingia ofisini sasa imeingia katika ulingo mwingine. Mheshimiwa Rais, stadium hii wale vijana hawa ni vijana wetu pale G6 ndio inakuanga mambo yote. Mheshimiwa Rais, uwanja huu ambao ulikuwa ujengwe kwa watu 10,000 lakini umekubali ifanyike 14,000. Nashukuru, asante sana. Mwanzo ulikuwa umesema ni shilingi milioni 500, umeongeza imefika 1 billion. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, karibu hii uwanja yote, na nataka kwamba kwa sababu najua kwamba utakutana na watu wetu hapa Kisii, unakaribishwa. Najua kesho huko Nyamira utakuja Kisii. Kuna mambo kidogo tutaomba wewe. Nataka nishukuru kwa barabara kilo 5 mito ulinipa Nyanchwa hapa. Nishukuru kwa sababu ya soko ya daraja mbili ambayo pia umenipa bilioni 1. Nataka nikushukuru kwa sababu ya Nyambera milioni 400. Mheshimiwa Rais, tutatembea pamoja. Nasema kwamba kutoka leo sisi tunaomba ndugu zetu wale ambao ni maazimu wetu, kama wewe unataka kufanya mkutano, wewe fanya mkutano yako kule. Sisi watu kila tumbili akae na mkia yake kwa raha yake. Sisi tukisema ni tunakaa kwa raha yetu ya vidole mbili, tukae kwa vidole mbili. Wao wakiamua wakae na yao, wakae na yao. Lakini hapa Kisii mnasemaje? Mnasemaje? Mheshimiwa, sio wewe peke yako, hata mimi nataka tamu yangu bwana.
Kwa hivyo nashukuru. Mheshimiwa Rais, nimalizie nikutakie kila la heri ukiwa hapa. Na nauliza nyote msiondoke uwanjani. Nitafanya ni sawa sawa. Muko tayari? Muko tayari? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, wewe ukiwa kule State Lodge ukisikia kelele ujue kwamba tunajipanga sisi hapa kwa shughuli yote. Tiga ng'ondore onde tasoka korwa egetii nonde iga mno omogabana oino. Tuwanaine. Nirudishe kwa Mheshimiwa Rais.
Si mmesikia vile Simba amesema? Ati tukiondoka nyinyi mfanye nini? Mkae area. Mimi nataka niwashukuru hawa viongozi jameni. Mimi nataka nimshukuru ndugu yangu mbunge wa kutoka kule. Oh, niko hapa na Zahir Chanda. Wapi nduru ya Zahir Chanda jameni?
Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa Kisii, karibu sana Nyaribari Chache. Mheshimiwa Rais, tuko na furaha sana kwa sababu unatujengea stadium na unatuletea maendeleo. Sisi kama watu wa Kisii tunakukaribisha. Harambee! Lakini Mheshimiwa Gavana, wewe uko na madharau. Huyu gavana ako na madharau, ana madharau. Gavana amesema ati anaweza kupangana. Atawezana na mimi? Atawezana? Kwa hivyo leo nitamwachia gavana apangane na watu, si ndio? Asante sana.
Aya, harambee! Harambee! President William Ruto! Kisii hoye! Kisii hoye!
Harambee! Harambee! Mheshimiwa Rais, wacha nikushukuru kwa kupea Shabana basi. Nikushukuru kwa kuleta stadium hapa kubwa. Nikushukuru kwa ile maendeleo yote umeleta Kisii. Nasema kwa on behalf of all the Kisiis, we thank you, Your Excellency, for the good work you are doing. We thank you.
Harambee! Harambee! Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, leo hii kama kuna watu ambao wako na furaha hata ukiangalia ni sisi wa jamii ya Kisii. Karibuni hapa kwetu, Tomotebi harambee! Thank you so much.
Mheshimiwa Rais, abanto baminto mbuya more, mbuya more naende. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru kwa sababu umesimama na hii Shabana wakiwa NSL, wakiwa sasa wameingia Premier League, umetupatia basi, umetupatia pesa. Mnaambia rais namna gani? Mnaambia rais namna gani? Nionyeshe tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto.
Watu wa Shabana oye! Hebu nione tutam ya rais iko wapi? Mimi nataka kuambia rais, asante sana, tulikuomba basi ukatupatia. Sasa sisi kama watu wa Shabana Ninataka mshinde league, alafu turudi kwa rais tumuombe vitu vingine, si ndio? Lakini kabla hiyo, watu wa Kisii tunasema rais apatiwe nini? Hebu nione tutam ya rais. Asante sana.
Abantu bagusii tokorega tokorega tokwane omorai. Abanyari bari bagoteba tuta, ng'aki magotebaga? Motambe maete inche nimaete gokura, tari bo? Abanto bare bagocheria omorai oito, bakorambe president yaito. Nkobakurera tore? Tokure rende gaki kura? Bakure!
Lichumba nerimo ng'aki mogoteba Dr. William Ruto, Dr. William Ruto, lichumbe rende. Karibu Nyamira mheshimiwa.
Abantu ba Gusii nabakwani mbuya more. Nikisema harambee tunasema tuta harambee. William Ruto, William Ruto, Simba Arati, asante, Mungu awabariki.
Haya, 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 haya. Mbwese, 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 mbwese. Bwana asifiwe. Harambee two term. Now Your Excellency, Your Excellency, kuna timu umeona vile imelemea Shabana. Gucha FC ni ya nyumbani kwangu, constituency yangu. Naomba wako na stadium inaitwa Tendere Stadium, uwakumbuke hata kabasi kadogo. Harambee!
Aya, Gusii oye! Gusii oye! Mbuyamore! Mbuyamore! Bono tianda babori. Mbora karaigwa. Mbora gavana otebire ng'a rero kero mono taruga. Mwateba ng'e motagete mai naini monyore kende. Nki mogotwomanera ekero tokoenda asare naintwe tonyore naintwe kende eke mogotwomanera. More tayari togenderere gokora egasi nere? Togenderere gokora egasi nere? Omogaka oyo otoire amasikani ye stadium eye. Omogaka oyo otoire amasikani ye para ya Nyanchwa egocha korosigwa. Mambia nkoigorare amang'ana ya strip. Ngwancha more tomoiranie etamu ende. Ng'orokia ango, ng'orokia ango, ng'orokia ango etamu yaye, ng'orokia etamu yaye, ng'orokia etamu yaye, ng'orokia. Mbuya mono, mbuya mono sana.
Huyu Simba anatosha matoshi? Wapi mbwekse ya Simba Arati? Nione mbwekse ya Simba Arati. Wapi mbwekse ya William Ruto? Nione mbwekse ya William Ruto. Tuko pamoja? Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee na kazi. Wale majamaa tunashindana na wao wako na mpango, wako na sera, wako na ajenda, wako na maono. Ati ajenda, ati mpango, ati sera hawana, si ndio? Kwa hivyo asanteni sana, mimi nawapenda sana. Seni. Many I love you, the great people of.